Kuwashukuru taasisi yetu hii ya ZIDO kwa kuendelea kutusaidia sisi wana wilaya Micheweni, lakini na wilaya nyingine. Kwa kweli niseme tu nimefarajika sana na nimefurahi sana kwa hii misaada ambao wanaendelea kutuletea, lakini niwaambie wasichoke, waendelee kutuletea zaidi na zaidi, na Mwenyezi Mungu awatilie baraka, Mwenyezi Mungu azidi kuwapa ili waweze kuwasaidia jamii zetu. Lakini vile vile niwaombe taasisi nyingine na wao wasisite, waje watusaidie, kwa sababu mahitaji tunayoona kwamba ni mengi sana. Kuna mahitaji maalumu, mahitaji makubwa ya wananchi ambao wanahitaji hivi vifaa. Kama leo tumeona kwamba Asha tumemletea godoro na Pampers, jambo ambalo litaweza kumsaidia. Kwa hiyo tuone kwamba haya mahitaji ya vitu kama hivi ni mengi mno. Kwa hiyo niziombe taasisi nyingine wasisite kutusaidia, ili na sisi wanapotuletea basi hatuna budi kuwafikishia wahusika.
Mimi Zubena Zuberi Silima, mama mtoto Asha. Twashukuru sana kwa kutupatia vifaa kama hivi, vitatusaidia kwa kumsaidia mtoto kama huyu. Naahidi ili godoro alilotupatia nitalitunza tupate kutumia kwa muda mrefu.
Ikiwa ni mwendelezo wa ziara zetu kwa ajili ya kuwatembelea watu wenye ulemavu. Kwa hiyo leo tumefika hapa nikiwa pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Micheweni. Tumefika hapa kwa binti huyu Asha Nasoro Shehe mwenye ulemavu wa kichwa kikubwa pamoja pia na tatizo dogo la mgongo wazi. Kwa hiyo tunajaribu kutoa shukrani za dhati sana kwa jumuiya ya ZIDO ambao wao wametusaidia godoro pamoja na Pampers, tukiamini kwamba godoro na Pampers zitaweza kumsaidia Asha. Godoro hili litamsaidia, atatumia kwa kulalia, na zile Pampers zitamsaidia kutumia japo kwa siku mbili tatu. Tunatoa shukrani zetu za dhati sana kwao, lakini pia tunawaomba waendelee kutusaidia kwa sababu bado mahitaji ni makubwa sana. Nikiwa kama afisa watu wenye ulemavu kwenye wilaya hii ya Micheweni, nitaendelea kuwashukuru sana kwa sababu mara kwa mara wamekuwa karibu na sisi, wanatuunga mkono, wanatusaidia, wasichoke, waendelee kutusaidia. Na hivi ndio inavyotakiwa kwa jumuiya nyingine, wazidi kutuunga mkono na kusaidia juhudi za serikali, lakini pia na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa namna na yeye anavyopambana kwa kiasi kikubwa katika kuhakikisha kwamba anawasaidia watu wenye ulemavu.